Kwenye hii hoja iliyowasilishwa na Mheshimiwa Mpango, hii ya kuondoa msamaha kwenye mafao ya wabunge. Mheshimiwa Mpango, hebu naomba nikuulize, hawa wabunge ambao unaondoa msamaha kwenye kodi, kwenye mafao yao, unajua kwamba hawana pensheni? Unajua kwamba sio pensionable hawa wabunge? Wabunge sisi hufanya kazi yetu miaka 5 tu hapa, hatuna cha pensheni. Matokeo yake tunaambulia hicho kidogo, fedha zingine ni nauli, zingine ya mizigo, vifedha vingine ndo vile ambavyo tumevidunduliza kwenye mshahara tunawekewa kila mwezi. Sasa wewe unataka kuondoa msamaha, nataka nikuhakikishie, kuanzia utawala wa Mkapa wabunge walikuwa wanaomba hata watumishi wengine mafao yao yasije yakakatwa kodi, kwa sababu wamefanya kazi miaka 30, miaka 40, watumishi wanakatwa fedha, wanaenda wengine wanakufa kesho yake. Tulikuwa tumefika pazuri baada ya kuondoa kundi la wabunge. Tulitarajia katika bajeti hii, sasa unatuletea sheria ya kwenda hata kufuta hizo kodi za mafao ya watumishi wengine serikalini. Sasa matokeo yake unatuletea tena kufuta za wabunge. Waheshimiwa wabunge, nyinyi ni mashairi. Akiwepo Mheshimiwa Makinda hapa alisema amechoka kusumbuliwa. Wabunge ambao walisha staafu wamekuwa wakija ofisini wanamuomba hela, wamekuwa ombaomba. Waheshimiwa wabunge, leo maslahi yetu tumedundulizwa na tumekatwa kodi ya mapato. Kila mwezi tunakatwa kodi ya mapato, alafu tena mafao yetu ambayo yamelimbikizwa na yenyewe yakakatwe kodi. Mnataka turudi mtaani alafu mwanze tena kutucheka? Lazima wabunge tulinde maslahi yetu. Lazima wabunge, Mheshimiwa Waziri, usicheze na maslahi yetu. Lazima tulinde maslahi yetu. Hatuwezi kukubali fedha ambazo sisi kila mwezi tunakatwa kodi, pay as you earn, na nyingine ile tunawekewa pale, alafu baada ya kutoka hapa uanze tena kututoza kodi. Waheshimiwa wabunge, tusikubali. Sisi hatuna pensheni, lazima kodi hii isiwekwe kwenye fedha za wabunge. Sisi wabunge, sisi kule mtaani kule ndio ATM. Hata sasa hivi humu kila simu ya mbunge, sijui kuna msiba wapi, sijui kuna kisima kimeharibika, sijui kuna darasa upepo umeezua, ndipo hapo hapo tunapotoa pesa. Waheshimiwa wabunge, tumekuwa tukiomba fedha hata halmashauri za kukarabati chuma kidogo tu kwenye pampu ya maji, unaambiwa wewe mbunge saidia. Tunaomba halmashauri, kuna kadaraja pale, kuna kamekatika kidogo, pelekeni fedha. Wanasema kazi ya mbunge, kazi ya mwenge. Alafu leo hata hicho kidogo hicho, na ndiyo maana unanikumbusha lile tangazo kwenye TV, walikuwa wameweka kakuku pale, linakuja lile kama fisadi, mara ya kwanza likakata robo tatu ya kuku, alafu kakabaki ka robo likamalizia tena. Mheshimiwa Mpango, usitupeleke huko. Fedha zetu ni kidogo sana, matokeo yake unaanza kuzikwangua tena. Je, tutakapofika mwakani utakuja tena na ajenda gani? Na kuna mtu wa Chadema hapa alikuwa anawasilisha bajeti hapa. Ilikuwa huyu ndio Silinde kweli? Anashabikia kwamba eti na sisi tunaunga mkono hii kodi wakatwe. Mheshimiwa Mpango, wewe ni mchumi, kuna kitu kinaitwa free rider problem. Huyu pamoja na kuipiga panga kwamba haitaki, wanajua sisi tukiitetea na wao pia watapata free rider problem. Asidanganye wananchi hapa, ukawa wataenjoy free rider problem baada ya sisi kuitetea. Na wewe ni mchumi, unajua maana ya free rider problem. Hatutakubali. Anazungumzia masuala ya sitting allowance leo. Mimi nadhani alikuwa anachomekea tu kwa sababu wana ugomvi na mama yetu pale, wanachomekea chomekea vitu. Na sisi hivi vitu vya kuchomekea hivi, mama, wala usio na wasiwasi, wewe ndiye naibu spika na wao walikuchagua na sisi tumekuchagua. Hicho kitu utakikalia, utakikalia mpaka wewe mwenyewe utakaposema sasa basi. Mheshimiwa Mpango, utakapokuja kutoa majumuisho fedha hizi za CAG bila kupanda na bila kutoa kauli hapa kwamba hicho ulichojaribu cha kutubipu juu ya maslahi yetu, na Elewana, na ninashukuru umetubipu na sisi tumeamua kukupigia.